Yes, wananchi walikuwa tayari kwa ajili ya mashindano Mapinduzi Cup, lakini hawakuwa tayari kwa ajili ya kukutana na Simba Sports Club ambao wao wamepeleka fulu mkoko katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Ndiyo maana hatimaye walikuwa wakijinadi kwamba wanaitaka Simba, lakini kimoyoni walikuwa wanasema hawaitaki Simba, kwa maana kulikuwa kuna uwezekano mkubwa huenda wangepigwa zile tano walizompiga mnyama Novemba 5. Baada ya Young Africa kuaga mashindano ya Mapinduzi Cup 2024 baada ya kipigo cha goli 3-1 kutoka kwa APR hatua ya robo fainali, na wananchi wameondoshwa rasmi kwenye mashindano hayo. Hatimaye watarejea tena Tanzania kusubiria ligi kuu ya Tanzania bara kuendelea kuanza kutimua vumbi baada ya mashindano ya AFCON kutamatika kule nchini Ivory Coast. Hii ni mara ya kwanza wananchi wanapoteza mbele ya APR katika historia yao toka wanaanza kukutana, walikuwa hawajawahi kupoteza mechi yoyote mbele ya APR. Lakini baada ya mechi kumalizika, Miguel Gamondi alifunguka kwa kusema kwamba kupoteza mechi imekuwa ni sababu ya wachezaji wengi kuitwa timu ya taifa, lakini pia na majeruhi ambayo yamewakuta wachezaji wale ambao hawajaitwa kwenye timu ya taifa. Ndio maana mashindano haya ametumia sana vijana kutoka under 20 ambao wamekuwa wakitumika sana kwenye mechi zao hadi kufika hapa hatua robo finali. Yeye anasema ni mafanikio makubwa, lakini kitu cha kushangaza katika mchezo wa robo finali ya pili ya Mapinduzi Cup, Yanga dhidi ya APR, mtu ambaye amekuwa na kiwango kibovu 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 cha kupindukia ni Zawadi Mauya, captain wa Young Africa kwenye mchezo huo. Zawadi Mauya ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africa ambao wamedumu katika kikosi cha wananchi kwa misimu zaidi ya miwili hadi mitatu akiwa Young Africa, lakini katika mashindano ya Mapinduzi Cup amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wa senior timu ambao alikuwa akiwaongoza vijana, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye ameonyesha poor performance katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechangia Young Africa kupoteza kwa idadi ya magoli 3-1. Ukiangalia goli ambalo wameipata la kusawazisha la APR dakika 45 kwenye zile tatu za nyongeza alichoma yeye, wakaenda wakapata bao na wakasawazisha, wakaenda half time 1-1. Baada ya kurudi, Zawadi Mauya akawa amekata upepo, hana tena ile hali ya kupambania timu, hana tena hali ile ya composure kama kiungo ili kuituliza timu na kuweza kuipa balance timu kucheza kwa utulivu wa hali ya juu zaidi. Zawadi Mauya akawa ameshindwa kabisa, kitu ambacho kimepelekea Young Africa kupata wakati mgumu sana. Ikumbuke kwenye safu yao ya ulinzi walikuwa na kijana kutoka timu yao ya under 20 Nanguka, licha kuwa kijana yupo kwenye ubora mkubwa sana alipokuwa akisaidiwa na Gift Fred. Kwa hiyo basi kwenye mechi ya Young Africa dhidi ya APR tumeshuhudia kabisa kwamba kuna wachezaji wanahitajika kupewa thank you na Young Africa. Kuna wachezaji hawahitaji tena hata majadiliano baada ya kuwepo kwa poor performance ambayo wameionyesha. Wamepewa nafasi lakini wameshindwa kuonyesha kile ambacho walistahili. Mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Ngushi ambaye dirisha kubwa lililopita alitakiwa kuachwa, sema ni basi tu alibaki kwenye kikosi cha wananchi kutokana na kwamba yeye ni mchezaji wa ndani, kwa maana nafasi za wazawa bado zipo, ndio maana akasalia. Lakini amepewa mechi za Mapinduzi Cup. Mechi ya kwanza aliwaka akafunga magoli mawili. Baada ya hapo poor, poor, poor and poor performance mpaka pale Young Africa wanaondoshwa kwenye Mapinduzi Cup hatua ya robo finali. Ameingia kwenye mechi ya APR kwamba anaweza akawa ni miongoni mwa senior akaongeza kitu chochote, lakini amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameenda kudidimiza kabisa jahazi la wananchi, jahazi ambalo limetepeta, huku wakiongeza nguvu na kasi zaidi APR na kuweza kuwazidi zaidi. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango ambacho sio cha kuridhisha tena, hata hakishawishi viongozi wa Young Africa kuendelea kusalia nao ndani ya kikosi hicho, huku mashabiki wakipiga makelele. Zawadi Mauya dirisha dogo hili apewe thank you na Crispin Ngushi kutokana na ubora wao ambao wameuonesha kwenye mashindano haya Mapinduzi Cup, kwa maana ni wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye mashindano makubwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara kocha amekuwa habadilishi kikosi kutokana na ubora wao. Sasa walikuwa wakilalamika mashabiki kwamba kocha hatumii wachezaji wengine, lakini amekuwa akitumia wachezaji wale wale katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Baada ya wachezaji zaidi ya takribani 8 wa Young Africa wameitwa kwenye michuano ya AFCON kwenda kuzitumikia timu zao za taifa, lakini pia wengine wakiwa ni majeruhi akiwemo Salma Bakari Sure Boy na Wakawa wamekosa mchezo huo. Sasa amewatumia wachezaji ambao ni wazima, lakini wameshindwa kuonyesha kile ambacho kweli wanastahili kuvaa jezi ya klabu ya Young Africa. Hili litakuwa ni dirisha dogo ambalo viongozi wanapaswa kufanya maamuzi ili kuweza kuwaondosha kabisa kabisa, ili kutengeneza timu ambayo itakuwa ni bora zaidi. Basi mchezo wa leo APR walichagua kuwa timu ya pili kiwanjani, wakachagua kuzuia kwa idadi kubwa kwenye 442 na wakati mwingine walitumia 451. APR walikuwa kwenye 451 au 442. Wakati wa kuzuia walifanya mambo haya ya msingi. Walichumia Young Africa umiliki wa mpira, walichagua kushambulia nafasi kubwa iliyokuwa inaachwa na Young Africa nyuma ya migongo ya Gift Fred na Nanguka. Walitengeneza mistari miwili yenye idadi kubwa ya wachezaji wanaozuia, yaani nyuma ya mpira kulikuwa na wachezaji wa APR wasiopungua 9. Lakini pia nyuma ya yani APR walikuwa muda mwingi wanajitahidi kutengeneza nafasi ya 8 against 7, lakini pia 9 against 8 dhidi ya Young Africa. Yanga wakati wanashambulia walikuwa kwenye muundo wa 3-4-3. Kwenye huo muundo Young Africa walikuwa wanafanya makosa haya. Pasi mkaa nyingi zilikuwa zinaishia kwenye pressing APR wakati wanaanza kuzuia zaidi kwenye mid block. Young Africa wakikaa kwenye 3-4-3 ya kushambulia walitoa nafasi ya APR kutengeneza overload baada ya APR kushinda mpira wa pili wa juu. Yanga kupoteza kwenye mazingira yoyote kutokana na pasi mkaa nyingi ambazo zilikuwa zinapotea kutoka kwa Zawadi Mauya. APR wakiwa wanazuia kwenye 451 walijua vizuri maswali ya Young Africa ambao walikuwa wanashambulia kwenye muundo wa 3-4-3 kwa kutumia njia hizi. APR walitumia vyema sana transit zao baada ya kupora mpira kutoka kwa Yanga, kutengeneza overload baada ya kuishinda Young Africa kwenye mid block pressing, kutumia vyema channel zilizokuwa zinaachwa na Kibabage na Kibwana Shomari wakati Young Africa wanashambulia. Yanga walichagua kumiliki mchezo, APR walichagua kwenda nusu fainali. APR wangekuwa mbwa mwitu mkali mbele ya goli sita zilikuwa zinafika kwa uhakika. Full time APR wanakwenda hatua ya robo ya nusu fainali, wanawaacha Young Africa ambao wamewatoroshea mai wa mnyama Simba Sports Club waliokuwa wakiwasubiri kwa hamu. Wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba mashindano haya Young Africa walikuwa tayari, lakini hawakuwa tayari kukutana na Simba Sports Club.